Ambao mmoja wapo leo limemkuta jambo ndugu yangu hapa upande wa pili, yeye ni shabiki wa Msimbazi, niko na shabiki wa Young Africans. Kwanza nikupongeze wewe mshindi,
Haina noma, haina noma. Yanga bingwa.
uko vizuri?
Yanga bingwa.
Prepare yourself
Tumtupie neno kwanza.
Yanga bingwa.
for an epic adventure
Una lipi la kusema ndugu yangu?
Mimi sizungumzi mpaka mwanasheria wangu.
through a land inhabited by people who cling tightly to ancient traditions,
Simba mmeamua hivyo leo. Ah, kinyonge sana,
Ila kama una maswala mengine kwa ajili ya Liverpool na Madrid niulize.
while their fellow countrymen freely embrace the marvels of modern life.
imekuwa kinyonge sana,
It's a place that lays claim to being the cradle of all mankind and boasts of fabled spice islands
hatukutegemea. Hataki kuongea kabisa.
Sasa wewe umefumaniwa, kuna kitu unaweza ukajitetea, ni zaidi ya kukaa kimya tu.
of rare beauty that reveal both a dark past and a shining example of how people of differing traditions can live together
Unasikiliza mtu aliyekufumania anataka akuelekeze nini. Maana kitu cha kuongea.
Leo mlikujaje hapa?
in peace and friendship.
Yaani mmefikaje hapa? Kwa sababu ninavyojua
Ashum dereva alikuwa ni yeye.
And on this trip, under the ocean, soar over the loftiest peaks of this vast continent,
Amebeba roho za wanayanga. Ila sasa tumefuata game ya Liverpool hapa.
leo kipekee kabisa game ya Liverpool inafanyika hapa Tanzanite Bridge, na hii haijawahi kutokea eh?
float just above the reach of magnificent beasts,
Mimi
Imekaa kipekee kabisa.
and descend deep underground in search of rare, precious gemstones
Wewe unajisikiaje kwanza kuwepo kwenye game kama hii?
sio kuwepo tu kwenye game kama hii, niko kwenye moment kama hii.
found nowhere else on earth.
Maana magemu yapo kila siku.
And our guide on this special journey is someone who knows this country better than most.
Ila moment kama hizi ni ngumu sana kutokea. Ni nzuri sana na imekuwa inakutanisha watu kama hivi tumekutana kwa mara ya kwanza, au sio?
She's explored its expansive terrain, talked to its many peoples, and championed their dreams.
Au mara ya 9. Kwa hiyo ni mchezo ndio umetukutanisha hapa. Alafu unaona pale kuna filamu
She's a woman who's
Ile ya Royal
ndio
lifted
Tour.
ya mama anaupiga mwingi.
herself from humble beginnings and overcame cultural challenges
Ndio ile pale.
Sawa, leo uko upande gani?
to lead this country onto the world stage at a critical time in its development.
Maana tayari ushaangukia pua mara ya kwanza. Nataka kujua pia upande wa Liver ama upo Real Madrid.
Her name is Samia Suluhu Hassan,
Watu wa England, watu wa Manchester, watu wa Manchester City wao wanaweza kusema wako upande wa nani wa Liverpool, lakini sisi team Ronaldo basi haina haja.
and she is the president of Tanzania. So buckle up.
Unaikataa tena Liver.
For the next hour, we're going on an exclusive inside the security bubble trip
Mi hapo niko Real Madrid.
Kwa sasa hivi unaweza ukawa umechagua upande sahihi.
with the sitting head of state
Yani mimi niko Madrid 100%, Vini Junior, Blaza Benzema pale kati.
as she shows us her country
Na momba Rodrigo kama kinaanzishia pia Asensio sio mbaya.
as only she can.
Okay. Tunatoka ngapi hapa?
I'm Peter Greenberg, and this is Tanzania, the Royal
Kwenye matokeo wacha mpira uongee.
Kama
Tour.
Wacha soko lifanye kazi.
umekuwa muoga.
Ila naziona kabisa 2-1, 2-0.
Okay, sawa. Leo uko upande gani wewe?
The United Republic of Tanzania sits just south of the
Liverpool.
Mbona kama sasa wote mmeamua kufuatana?
equator on the east coast of Africa and is roughly the size of France and Germany combined.
Sijajua kama kanifuata, ila mimi najua naishabikia Liverpool leo.
The country consists of the mainland territory formerly known as Tanganyika, along with two main tropical islands, Unguja and Pemba,
Madrid babu. Jamaa au ni huyu mtangazaji ni wa mchongo.
Nilikuwa najaribu kumchekesha kwanza.
make up the archipelago of Zanzibar.
Unajaribu kumchekesha
Nimeona yuko sawa.
mtangazaji wa mchongo kashaanza kujitetea.
Tanzania has no shortage of neighbors.
Sawa, vipi mwanangu?
Kenya and Uganda to the north, Rwanda,
Wewe utabiri wako uko vipi?
Mimi niko Liverpool.
Burundi, and Democratic Republic of Congo to the west, and
Liverpool ndo bingwa leo.
Goli unaziona ngapi?
Zambia, Malawi, and Mozambique to the south.
Yani by any means Liverpool ndo mshindi. Iwe kwa mapenati, kwa magoli uwanjani, Liverpool ndo anachukua UEFA leo.
But at the heart of this country of almost 60 million people
Lakini umeona jinsi ambavyo
is its largest city, Dar es Salaam.
Mashabiki wa Liverpool mtapata stroke. Wewe ngoja.
umeona jinsi ambavyo Real Madrid ilivyokuwa na hapa,
A number of years ago, when I first visited Dar, as the locals call it, it seemed like a quaint colonial backwater.
Mimi sitaki kujua. Mimi nimefika finali. Liverpool unajua mimi sio Liverpool, shabiki wa Liverpool. Ila zikikutana Madrid na Liverpool, mimi lazima nishabikie Liverpool.
Today, it's a modern, bustling city on the move.
kilitokea nini mpaka wewe ukawa uifagilii kabisa?
And it's where I begin my tour.
Mimi ni mshabiki wa Manchester, lakini kabla sijaishabikiaga Manchester nilikuwa naipenda Liverpool nilivyokuwa chali.
The president asked me to meet her at Ikulu, Tanzania's State House.
Lakini ilitokea tu ghafla mapenzi yakahamia kwa Manchester. Mimi shabiki wa Manchester. Lakini Liverpool ndio timu ambayo inafuata kuipenda pia. Na watu wanaishangaga sababu Liverpool na Manchester ni wasimu ambao wakikutanaga miaka nyuma lazima walikuwa wapigana.
It was built back in 1922 by the British colonial government on
Lakini ndio ishatokea hivyo. Mimi ni Liverpool leo hapa.
Angalia kule anasema tazama ramani utaona nchi nzuri
33 acres overlooking the Indian Ocean. The grounds are teeming with wildlife, and the State House blends African and
Okay.
yenye mito na mabonde mengi ya
Arabian architecture. It's a regal bearing.
Bado mtu anajiuliza hiyo nchi nzuri ni ipi?
nafaka.
Hujaitaja bado.
Lovely country Tanzania.
Watu wanashangaa wewe unasemaje unakuwa shabiki wa Liverpool alafu Liverpool mafanikio imepata hapa katikati. Tumeanza kuwa shabiki juzi kati tu wa mpira.
Mimi shabiki wa Manchester. Alafu Liverpool sio ya juzi. Liverpool wanaoshabiki wao mpira ndio umeanza kushabikia.
Ndio nasema mafanikio ya Liverpool hapa
Sio juzi.
I understand it's an accepted cultural
katikati ndio yamekuwa mazuri.
Sasa si nilikuwa na Liverpool kabla haijawa nao mafanikio.
practice that most Tanzanians refer to the president as Mama Samia.
Hivyo unaniona ni mtoto mimi.
I'm still more comfortable calling her President kuongea.
Kwani Manchester ni ya juzi, mbona haina mafanikio mpaka sasa hivi?
Thank you for having me here.
Manchester na mafanikio makubwa
Yaani tokea yani wewe unaanza kuishabikia Manchester, wewe unaijua
I'm assuming you never expected to be sitting.
You're absolutely right.
Manchester ikiwa imefanya kitu gani kikubwa?
I never expected that one day I'm going to be president of
mpaka sasa hivi ukiongelea timu ambayo ina mataji mengi.
Sasa na Liverpool yupo kama ni historia.
this country.
Okay?
Achana historia, wewe unaijua Manchester imefanya kitu gani kikubwa?
President Samia has been chosen by the former president, John Magufuli, to be his running mate.
Tokea unaijua Manchester.
Bado mnazungumzia mpira?
In March 2021, just 5 months after she was sworn in as vice president, President Magufuli unexpectedly died while in office.
Anaizungumzia Manchester kwamba ni timu ambayo imepata mafanikio madogo hapa katikati.
So ameamua atengeneza kikosi.
Then, according to the constitution,
Waachwe.
Kosi gani tena na
I was next, and I became the
Anakuja
kuna Ronaldo?
president.
kocha mpya aachwe kwanza, Manchester ashughulike.
You're not only next, you're the first woman of color and a Muslim to lead a country.
And that imposed a lot of challenges.
Wanafeli wapi? Ni kocha kweli? Kwa sababu ukiangalia timu
Such as?
Kwani
Oh, we have
iko vizuri.
mlikuwa mnazungumza nini hapo?
120 tribes. And some of the tribes, they don't believe that women can take a top seat and
Basi mama anapiga mwingi.
Sawa, basi miacha niwaache wanangu, tuendelee na
deliver. As a woman, you have to achieve
Tuangalie filamu.
tusubiri kusubiri ya.
Tuangalie filamu.
twice as much as the men do to be recognized.
Leo tunaangalia filamu hapa, uzinduzi mzuri kabisa. Asa utapitwa.
And then men are masculine and they can talk like, hi, Peter, I want to do this and that.
Utapitwa mambo ya msingi ndugu yangu. Utaniuliza mimi nitakunyima. Haya.
But women, you can't do that.
Sawa bwana, acha tuache washikaji zangu waangalie kwanza Royal Tour, lakini pia baada ya hapo tutapata nafasi ya
So there are a lot of challenges.
Now she's front and center.
kutazama fainali ya UEFA hapa hapa katika Tanzanite Bridge.
She's already embraced an ambitious economic development plan, breaking from the past and asserting a more progressive agenda, promoting women businesses.
Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia jina la TZ Trends Media.